Natumai kwamba uko bomba kabisa na mimi niko fresh na mshukuru Mungu naendelea fresh kabisa. Kama huja subscribe, make sure na subscribe ili taarifa zetu zisikupite pindi tunapokuletea. Niko na mke wa Wizzygang ambaye sasa hivi yuko ndani, ni mabusu, ni mtumiwa akiwa anasubiria hukumu ambayo itakwenda kutolewa tarehe 14. Niko na Wizzygang, niko na mke wake ambaye sasa yeye anakwenda kutuambia mawili machache kuhusiana na swala la mume wake, nini ambacho kilisababisha amekwenda ndani na sasa hivi na maisha sasa hivi yako vipi? Naitwa mtu na nusu nyuma.
Nzuri, salama kabisa.
Salama. Toa kwanza, fanya kwanza hivi. Hapo sawa, hapo sawa. Mambo yako vipi?
Yako sawa, ishapoa.
Pole kwanza. Sawa. Taarifa kuhusu mume wako ziko vipi? Yaani nini ambacho kilisababisha akakamatwa mume wako?
Mume wangu kilichosababisha yeye kukamatwa, yeye alirendezaga mwanamke, akarendeza, wakawa kuja ukamchukua, kuja kumchukua tena mwanamke akajileta.
Okay. Akajileta mwenyewe.
Tena wakakuja kumchukua ikosa hata mara tano. Hiyo mara tano Wizzygang akakimbia naye hadi 14 kule.
Zone ya 14.
Kule polisi ikaja hadi nyumbani pale kuwatafuta, hawakuwaonaga. Wakakaa hivyo hivyo, mwanamke wakaitwa tena pale polisi, wakaenda, mwanamke akachukuliwa akarudi kwao. Kurudi kwao Wizzygang akafungwa pale polisi Center 1. Kufungwa wakamhamisha wakampeleka Makere. Makere akaenda hadi Kasulu. Kasulu wakaenda mchukulia zamana akaja.
Akarudi.
Kurudi akakaa, wakamwambia tarehe 11 za mwezi wa 11 aende kule. Ya kuendaga aliumwaga. Ndo tarehe ngapi? Tarehe 3 tena wakampigia simu ili aende aripotiwe mwezi wa 12.
Mwezi wa 12
Alipokwenda kule ndo akabaki mazima hadi hivi.
ndio akabaki mazima. Sawa. Sasa hivi nini process gani ambazo zinaendelea sasa hivi mara baada ya kurudishwa ndani tena?
Alivyorudishwa ndani waliombaka kwanza 50,000.
Okay.
50,000 kapelekwa, wakakuta aliyesimamia kesi yake hayupo, yuko likizo. Wakarudi. Kurudi wakawapigia simu ndugu zake eti inahitajika 500,000. 500,000 walipataga 300,000 wakapeleka.
Okay.
Kupeleka kule wakaambiwa eti kesi imeisha, lakini kesi imeisha, tunashangaa hadi hivi hawakukujaga naye hadi hivi. Na akaambiwa yeye Wizzygang mwenyewe akapiga simu akaniambia eti aliambiwa eti hizo tarehe 14 atahukumiwa kama hela ionekana zingine 500,000.
Yaani atoe 500,000. Sawa. Sasa hivi familia wana utaratibu, wanataka, wameomba kwa watu mashabiki wa Wizzygang, lakini pia kwa marafiki, ndugu jamaa wanahitaji kuchangiwa hela. Kuna wengine, kuna kwenye ile tangazo wamesema kwamba wanaomba 5,000. Ikiwa wewe kama mke wa Wizzygang una nini cha kuwaambia watu wanaokutazama hasa kuhusiana na swala hilo la kumchangia mume wako ili aweze kuachiwa huru?
Wamefanya vizuri, ni jambo nzuri sana, maana hata si familia tujui kama hiyo 500,000 tena tunaweza tukaipata wapi muda huu. Maana tulichanga hizo za mwanzo ndo tukapeleka hizo zingine, yani hadi ni muda kidogo kuzipata.
Yaani kuzipata sasa hivi haiwezekani. Sawa. Sasa hivi watazamaji wanakutazama wangetaka kusikia kitu chochote kutoka kwako, chochote hasa, kama unawaomba, kama unaweza ukawaambia neno lolote ambalo unaweza kuwaambia.
Nawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki kwa mchango wao, azidi tu kuchanga tu. Tutashukuru sana.
Sawa, maisha sasa hivi yako vipi?
Nadhani umekaa muda mrefu kidogo uko na mume wako, tofauti na vile ambavyo umezoea uko naye nakuletea hivi, mara yuko nyumbani mnacheka. Sasa hivi maisha yako vipi?
Maisha yamebadilika kidogo, lakini sio sana.
Okay.
Maana najipambania mwenyewe.
Sawa, sasa hivi utaweza kukaa mwenyewe kama ikitokea bahati mbaya akahukumiwa hiyo miaka 30 kwa sababu ana kesi ya ubakaji ile.
Kukaa mwenyewe. Maisha zoea hivi, ana mwezi hivi na nusu. Karibia miezi miwili.
Ile mara ya kwanza ilikuwa ni amekaa alikaa miezi mingapi ile mara ya kwanza alipokamatwa?
Alikaa wiki 3 na nusu.
Tatu. Sawa. Hii hali ya watu wanasema kwamba mume wako anatumia dawa kuwatafuta nyie, kwamba anawapata nyie kwa kupitia dawa, ni kweli?
Hamna. Maana mimi sijawahi muona na vitu vya dawa dawa.
Okay.
Labda inawezekana lakini sidhani.
Sawa. Kuna kitu ambacho mimi sijasikia umeongea kwa watu na watu watahisi labda sasa mimi nakuforce kuongea, hujawaomba watu wakusaidie kwa sababu yeye ni mume wako, na mkizembea au mkishindwa kuongea, kuomba watu wachange change hizo hela inaweza ikashindikana, kwa sababu hela nyie wenyewe nguvu yenu haitoshi kwenda kumtoa kule, lazima mpate support kwa watu. Kwa hiyo ungewaomba watu wanaokutazama ambao wako Marekani, lakini pia mashabiki wa Wizzygang wote ambao wanakubali mziki wake wafanye kitu ili aweze kutoka kabla ya tarehe 4 hiyo ambayo wamesema.
Waomba. Yaani tunawaomba sana mashabiki zake, ndugu zake, marafiki, wasanii wenzake.
Okay.
Nawaomba sana msapoti mwenzenu ili asifie kule.
Na ile anaweza kukaa kule mazima.
Ndiyo, asipomsapoti lazima akae kule.
Sawa. Upande wa familia yenu nyie kuko vipi yani? Nyie mmesupport kidogo au na wewe umeacha tu familia yao, yani familia ya mume wako wenyewe wapambane huko na hali yao?
Yaani kiupande wangu mimi nimesapoti sana tu.
Wewe umesha support sana. No, kwamba familia yako ndio inatoa hela vipi?
Mimi mwenyewe najipambania tu, natoa hizo hela.
Pambana mwenyewe.
Ndio.
Sawa. Hivi Wizzygang ana watu wangapi? Ukiachana na
Kiachana na huyo, mimi sijui.
wewe hujui. Wewe unajijua uko mwenyewe tu.
Maana hamna, ana wazazi wenzake na sio wake zake, maana hawapo kule kwao.
Okay. Wale ni wazazi wengi. Wewe ndio mke wake halali. Na ndio unaishi naye kule nyumbani.
Ndio.
Hao na wenyewe wamesha react, umeona kuna reaction yoyote wamechukua kuhusiana na hii shida ambayo imewakuta?
Hamna. Sijaona hata malalamiko ya mmoja wala mwingine, hata changizo yao sijaiona.
Unaongeaga nao
Tena vizuri tu.
lakini hujasikia chochote kabisa ambacho wamefanya.
Kia. Na wote nishawaambia kuhusiana na mume wao au mzazi mwenzao.
Lakini hamna.
Hamna kitu.
Okay. Basi sawa. Neno gani la mwisho ambalo unawaambia watu tumalize?
Nawapenda sana na wazidi kufuatilia ndo TV gani?
Public TV, MPTV.
MPTV nawapenda sana.
Sawa. Ngoja niendelee kidogo. Kukosekana kwa Wizzygang kwako hichi kipindi cha miezi hii kadhaa ambayo hamko naye kinakuathiri vipi wewe?
Yaani kinaniathiri ni ule upweke, maana pale nyumbani naishi mimi mwenyewe tu na mtoto wangu. Isitoshe tena ni mume wangu nishamzoea.
Kwa muda wote uko naye, alikuwa anakuja na MA,
Ndiyo.
sasa hivi MA tena.
Aimei.
Unabaki mwenyewe.
Ndiyo.
Da, mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo. Ni mke wa Wizzygang.
Nakwambia wale wengine ni wazazi wenza, lakini huyu ndo mke wa Wizzgyeng. Anaonekana sio mwongeaji sana, hana maneno mengi, na ndio maana unaona kuna vitu vingine haongei. Mimi ni kuombe tu tumchangie ndugu yetu aweze kutoka pale, kwa sababu pale ni pabaya sana, alafu ukizingatia kitu alichofanya kwa sisi Wabembe, sio kesi kubwa sana, ni kesi ambazo waga tuna clear, yani tunazifix huku nyumbani, lakini sasa hiyo imefika kule, jua kwamba mambo ni yamechemka. Kwa hiyo tujitahidi tumchangie ndugu yetu ili aweze kutoka pale. Sheria nadhani kile walichofanya ni wapo kwenye haki na sisi tunatakiwa kujitahidi sasa tuweze na aweze kutoka pale ndani. Naitwa Mtu na Nusu, ni Moz Public TV. Namba ni zile zile ambazo nimetaja kwenye kipindi ambacho nimemhoji kaka yake, ndio namba ambazo hela inapatikana, lakini pia kuna kipindi kingine nitaja namba zote zile, ukituma hela itafika salama kabisa bila wizi.